Kuwa ni wanawavyuoni wa dola, wao si lazima mambo yao yakubaliane na kitabu na sunna. Halafu kuna ulamaul umma, wanawachuoni wa umma. Unaona hiyo terminology ina sound vizuri. Wanawachuoni wa umma ni watu ambao wao lengo lao ni kupata watu wafuasi, na kila mwenye chake duniani anawahitaji watu. Ukisikia kunaundwa vyama vya siasa, nguvu ya chama ni kuwa na watu madhubuti, quality ya watu, wasomi, watendaji wazuri na wanao uwezo wa kusimamia sera za chama, na uhai wa chama ukaimarika kwa sababu ya uzuri wa watu wa chama. Na watu wa itikadi nyingine zote duniani wanahitaji watu zaidi. Kwa hiyo vyama vyote vya dhahiri na vya siri, maana vingine wenyewe hawaonekani, wanafanya kazi zao usiku usiku tu. Mchana wanakuwa wanadamu, lakini usiku mara wanakuwa mbwa na paka, wanafanya kazi kwenye ulimwengu mwingine. Na hao pia wanahitaji watu, na watu ndio sie sie. Kwa hiyo kila mtu anataka watu, na ni kasoro kubwa sana mtu aliyekabidhiwa jukumu la kuendesha chama cha watu akapungukiwa na watu. Kasoro. Kila mmoja anataka kwake kuongezeke watu. Kwa hiyo vyama vyote vinataka watu zaidi, tena sio watu ovyo ovyo tu, quality ya watu inahitajika. Kwa hiyo wengine unasikia hata hao watu wanaofanya kazi kwenye nguvu ya kiza wanahitaji wasomi, mashehe na nini, ndio hao wanaofuatwa waende huko pia. Hata kama anamjua Mungu na mtume, pia na wao wanamtaka kwa kazi zao zilizokuwa za batili zinazopingana na Mungu na mtume. Kwa hiyo ulamaul umma ni wanawachuoni pia, lakini wao inakuwa mifumo yao ya usimamiaji ya mambo yao ni kwamba wanapenda kuwaridhisha watu zaidi, watu wao, si kumridhisha Mungu na mtume zaidi. Kwa hiyo yeye akihisi pahala pana watu wengi walevi, anatumia aya za kuwapa nguvu wale walevi, sema haya, Mungu kakadiria na Mungu Ghafuru Rahim atakusamehe, mlevi huenda peponi na shekhe akaenda motoni, si hoja kuwa na ulevi. Basi wakapewa privilege zote za kuendeleza mambo yao. Na pahala akenda kuna mashekhe, basi na yeye atakuwa ni shekhe zaidi, kama alivyokuwa yule mtume wa Yesu anaitwa na Wakristo Paulo. Anasema yeye aliwini, alifanikiwa kupata watu duniani kwa sababu akienda kwa matajiri huongea katika lugha ya matajiri ili awe karibu nao, na akienda kwa watawala anaongea lugha wanaoridhia watawala ili awe pamoja nao. Akienda kwa watu wanyonge hujifanya naye ni miongoni mwao ili awe karibu yao. Anajifananisha na mazingira yote kama kinyonga. Akawini kila pahala kupenya na akapata umaarufu na watu kumkubali. Kwa hiyo ulamaul umma ni watu ambao wanapenda kuwaridhia ridhia watu. Watu kama hawapendi kusali, basi yeye anawapa moyo hivyo hivyo na kutokupenda kusali ili wakubaliane asiwakere. Watu wanapenda hichi, anawapa moyo. Yeye ni mtu wa kukubaliana na watu tu kwenye wanayoyataka zaidi, hata kama yanapingana na Mwenyezi Mungu au yanakwenda kinyume na mwongozo wa Mtume. Na ulamaul milla, wanawachuoni wa mila. Mila hapa inayokusudiwa ni ile almillatul hanafiyatu samha, wale wanaokaa kwenye mila yenyewe haswa ya dini ya kumwabudu Mungu mmoja bila ya kumshirikisha na jambo lolote, mila inayokubaliana na umbile la mwanadamu. Lakini hawa wanakuwa ni kidogo, na mara nyingi wanakuwa ni maadui kabisa wa hayo makundi mawili. Watu wa dola hawawapendi watu wanaokaa kwenye mila ya Uislamu, na watu wanaojipendekeza kwa umma hawawapendi watu wanaokaa katika mila ya Uislamu. Wanakuwa ni wachache walio wa kweli, na wanakuwa wanajitengenezea mazingira ya uadui dhidi ya hawa wenzao wa makundi mawili. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna nguvu ya nje ya makafiri, kafiri atatumia hawa wanawachuoni wa namna mbili ili apitishe mambo yake na afanikiwe. Hawa wa namna ya tatu wanakuwa ni wachache na wanakuwa wanazidiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kaweka hiyo mitihani yote, ni kuwajaribu tu waja wake. Huyu humweka hapa akampa hili, na huyu akamweka hapa akampa hili. Kwa hiyo katika wanawachuoni wa dola wako ambao wamesema kwamba kwa mfano serikali yetu sisi haina dini, lakini wananchi wake ndo wanayo dini, na kila mtu ana uhuru wa kuabudu dini anayotaka, kuhubiri dini anayotaka, alimradi havunji sheria za nchi. Watu wajanja wa kutunga vipengele vyao vya sheria. Una uhuru wewe wa kuabudu dini unayotaka, kuhubiri dini.
Taka alimradi tu huvunji sheria ya nchi. Hapo ndo umewekewa mtego, ushabanwa. Dini yako hiyo na ibada zako unazofanya, tutakapoona chochote kinapingana na taratibu zetu, tuna haki ya kukuzuia au kukuchukulia hatua. Kwa hiyo angalia, abudu, hubiri, mambo yetu usiingilie. Ukiingilia mambo yetu, ukiingia kwenye anga zetu, tutakuandama. Ndo maana yake. Sasa katika hawa wanawavyuoni wa dola na wanawavyuoni wa umma, wao ndo wengine wamesema kwamba hawakuwa ni wenye kukalifishwa Mayahudi na Wakristo kuwa lazima wamwamini Muhammad ndo waende peponi. Wanaweza wakabaki na Uyahudi wao Mayahudi, na wanaweza Wakristo kubaki na Ukristo wao na wakaenda peponi, kwa sababu Mungu wanamwamini, ibada wanafanya, mema wanafanya. Hasa ya mema yao yaende wapi? Wanamwamini Mungu nao kila siku wanasema tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Mema wanafanya, wanasaidia masikini, wanatatua matatizo, wanafanya mema mbalimbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawalipa kwa mema yao. Aya inayotumika ndo hii, innal ladhina amanu, hakika ya walioamini. Yani wanajua hasa kwamba walioamini ni watu wa Muhammad. Walladhina hadu, na wale waliokuwa ni Mayahudi ndo dini yao, wanawajua hasa Mayahudi ndo hawa the Jews. Wanasara, na Wakristo wanasema ndo hawa Wakristo. Hasa Mungu anawajua, kumbe anawatambua, anazitambua dini zao. Bali si hao tu, wasabiina, na mapagani pia. Mungu anatambua hawa watu ni viumbe nao vile vile, wanatumia akili zao, wanafanya amali mbalimbali. Sasa alafu wanamalizia kwa kusema man amana minhum billahi wal yawmil akhir, akishakuwa anajua tu Mungu yupo. Sasa mwingine baniani Mungu wake ng'ombe, lakini akishafanya mema yake kwa kumwabudia ng'ombe, basi akirudi kwa Allah mema yake yanalipwa na Allah. Hiyo itakuwa ni kazi iliyokosea anwani. Umemwabudia mwingine akakulipe mwingine, inakuwaje? Wewe unafanya kazi wizara ya fedha, alafu mshahara ukachukua wizara ya afya, kuna jina lako kule wewe katika payroll? Haiwezekani. Wanasema tu atakayemwamini Mungu na siku ya mwisho, na wote wanajua kuwa iko siku ya mwisho, wanasema wote wanajua siku ya mwisho. Yani ndo fatwa zinatolewa hivyo kibabebabe tu. Mayahudi wanajua kuna siku ya mwisho, Wakristo wanajua kuna siku ya mwisho, mapagani pia wanajua kuna siku ya mwisho. Sasa hawa Mwenyezi Mungu wote kawakusanya hawa watu wa dini zote, akasema falahum ajruhum inda rabbihim, ujira wao upo tu kwa Mola wao, wasitie wasiwasi. Tena pamoja na kuwa ujira wao upo, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, hapana hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hiyo tafsiri ndo hiyo. Wengi wengi waliokuwa hawana elimu huchukua haya yaliyo wazi yanayokuwa kila mara yako exposed. Kwa hiyo akisikia hiyo tafsiri anasema kumbe peponi rahisi ati. Wewe tenda mema tu, hata kama unalewa, mema yako hayapotei, Mungu atakulipa mema yako na utaenda peponi. Lakini katika lugha yoyote ile, hata Kiingereza, sentence katika lugha ya Kiingereza ina sehemu mbili, ina subject na object. Kwa lugha ya Kiarabu sentence ina mubtada na khabari. Sasa mubtada wa aya hii tunayosoma ya 62 umeanza innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina. Hiyo ndo subject ya aya. Object yake ikaanza hapo baadaye, man amana minhum billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hiyo subject, yani mubtada, kumetajwa haya makundi ya watu wa mila zote wakawekwa mahala pamoja. Habari yake huku mbele ni kwamba katika wote hawa atakayefanikiwa ni yule ambaye kamwamini Mungu, akaiamini siku ya mwisho na akatenda mema. Sasa hapa ndo mtu anapaswa aangalie. Muumini, Yahudi, Mkristo, pagani wamewekwa mahala pamoja, wanahutubiwa pamoja.
Hotuba wanayoambiwa katika nyinyi nyote, wakiwemo na waumini hivyo, katika nyinyi nyote atakaye muamini Mungu na siku ya mwisho na akafanya mema, wanahutubiwa wote. Hapa kuna siri imefichikana, ndio nilitaka nizungumzie, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani mbele ya Mungu haipimwi kama vile tunavyojisifia wenyewe. Kila mtu ukimuuliza kati yetu asema mie muumini, naamini Mungu, nakubali kuna siku ya malipo. Lakini anakubali kuna siku ya malipo, yako mambo mengi tu ambayo yeye akifanya siku hiyo atalipwa, na uwezo wa kuyafanya anao, lakini anayawacha, ambalo kwa Mwenyezi Mungu ni kosa. Je, kaamini vipi huyu siku ya malipo? Na hayo ya kuja kulipwa yapo katika uwezekano na fursa ya kuyafanya anayo, lakini anayawacha hivi hivi. Yeye kama nani? Hata hana tamaa basi. Au yako mengine hayatakiwi, ni mabaya, yatampa yeye wakati mgumu siku ya mwisho, naye amekatazwa sana kwa kugogoteza, lakini yeye anayafanya bila ya kuona kimeme, haogopi maafa ya hichi anachokifanya leo katika mabaya. Sasa si imani ya kujisifia tu, imani inaonekana kwenye implementation. Kile ulichoamini wewe unakifanyia kazi vipi? Ina maana kuorodheshwa pamoja waumini na hao watu wa mila nyingine, bado kuna jambo moja watu wanapaswa watahadhari nalo sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha aya siku moja. Sababu ya kuishusha hiyo aya, walikutana kijiweni hivi, mahala pa maongezi. Walikutana Wakristo, Waislamu na Mayahudi Madina. Wakawa kila mmoja kati ya hawa anajinasibu kwa dini yake. Chembelecho wasemaji wa mjini anasema anajifagilia. Mayahudi wakasema pepo haingii yoyote isipokuwa sisi. Wewe angalia mtiririko wa mitume kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu mitume anatoa kwetu tu Mayahudi, ni sisi ndo watu tuliokuwa wakustahiki, pepo ni kwa ajili yetu. Halafu mitume wengi wamekuja kwetu, sisi ndo tuna kitabu cha mwanzo kuliko vyenu nyinyi nyote hapa. Nyewe Waislamu mmezua tu, mtume wenu hajui kusoma wala kuandika, huyu utume kaupata wapi? Utume sio mchezo bwana. Kwa hiyo Mayahudi nao wakajisifia we kuwa wao ndio walio upande wa Mwenyezi Mungu, na mtume wao ni mtume maarufu, kaendesha harakati za ukombozi, kawakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye dola kubwa, mengi mengi wakajisifia. Kwa hiyo wao ndo wako right kwa Mwenyezi Mungu kuliko mwingine yoyote. Wakristo nao kwa upande wao wakajisifia kwamba wao Bwana yuko ndani yao, wao sijui wana hivi, kama mnavyowajua kwamba wao ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni, mwingine yoyote hapati urithi huo. Labda hatuko katika ile asaba, hawarithi watu wengine ufalme wa mbinguni ila ambao Bwana yuko ndani yao. Wakajisifia na wao kwa kiasi chao, na Waislamu nao wakasema pepo ni kwa ajili yetu sisi, mtume wetu ndo kapewa kitabu kinachosadikisha Taurati na Injili na hivi na hivi, wakajisifia. Lakini in fact Mwenyezi Mungu hachukui sifa za watu tu wanapoongea katika maskani zao. Akashusha aya pale Mwenyezi Mungu kumletea mtume wake, akawaonya kuanzia Waislamu kwanza, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, pepo yangu haitapatikanwa kwa tamaa zenu nyinyi waumini. Amaniyikum ilikuwa ni addressed speech kwa Waislamu. Kitabu chao ni Qur'ani. Kwenye Qur'ani ndo imeshuka hiyo aya, waisome mara kwa mara. Laisa biamaniyikum, pepo ya Mungu haipatikani kwa tamaa zenu, kwamba na mimi Muislamu, pepo ni kwa ajili ya Waislamu na mimi ni mmojawapo, kwa hiyo nina nafasi yangu, tena nitakavyofanya vyovyote, lakini nafasi yangu ipo, hachukui mtu. Kama kuweka foleni ya chakula siku za shida ya siku za njaa, japo kumbi umeweka, niliweka foleni yangu tangu asubuhi, unagombana na watu wenzio wamekuja kusimama wenyewe, wewe unatetea kumbi uliweka, haingii akilini. Kwa hiyo Allah akawaambia laisa biamaniyikum, haipatikani pepo kwa tamaa zenu tu. Yako mambo ndiyo yanayozingatiwa ya kumwezesha mtu kuenda peponi mpaka mfanye hayo. Wala amani ya ahli alkitab, wala pia haipatikani kwa matamanio au matumaini ya watu wa kitabu, Mayahudi na Wanasara. Man amila suan yujza bihi, atakayefanya uovu hata nyinyi waumini atalipwa kwa uovu wake tu. Maana wengine alhamdulillah, mashekhe Pakikimiwa swala anakuja kuhoji, nani katoa idhini? Misikiti na taratibu zake bwana, nani karuhusu pakimiwe? Nani anatafutwa? Na watu wanaofuata kimya, wanajua mzee kaingia. Huyu mzee wa busara bwana, ukifanya mchezo utakuwa bubu sasa hivi. Shekhe mkubwa akakaa hapo, lakini ndio yule ambaye usiku anakuwa mbwa au paka. Material zipo, watu wanaenda kusoma, sio mchezo. Sasa yeye bado huyu atazamiwe katika mizani ya kuwa katika watu wa kurithi ufalme wa mbinguni au wa kupata pepo. Haimkiniki. Man amila suan, atakayefanya uovu, yujza bihi, atalipwa kwa uovu wake. Ukikosea utaratibu, sharti za dini zikipotea, we unahesabika umekufa nje ya mila ya Uislamu. Na ukifa nje ya mila ya Uislamu, hata kama watakutambua Waislamu kuwa we ni Muislamu na wakakuzika kwa taratibu zote za Uislamu, Mwenyezi Mungu asiporidhika na Uislamu wako, umekosea. Na madamu umekosea, utakwenda pa watu waliokosea. Waman amila salihan min dhakarin au untha ila akhiri al-aya, na atakayefanya vyema yoyote katika mwanamme au mwanamke, basi hao ndo watakaopata malipo yao kama ilivyozungumzwa. Kwa hiyo sio kipimo kwamba kitabu chetu sisi kilikuja mwanzo, chetu sisi kina nafasi ya pili, sie tuko wengi kiidadi, sie tuna maendeleo zaidi kuliko nyinyi. Hivyo vyote sio vipimo vya utukufu. Vipimo vya utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu ni hivi alivyoviweka kwenye object au habari ya hii aya, man amana billahi.